Simba katika mechi 5 na goli moja. Chukua Yanga ambayo inasemwa sio nzuri, hiyo chukua hiyo Yanga ina goli ngapi? Kwa sisi ndo tuna timu bora kuliko timu zote kwa sababu tumeshinda mara nyingi kuliko timu yoyote na timu ambayo imepata pointi nyingi kuliko timu yoyote. Kwa unapozungumzia Yanga tatizo la ufungaji maana yake sisi hatuna. Leo kwa tunaangalia tujaribisha tu leo. Tulikuwa tunamwangalia Libanga, tulikuwa tunamwangalia Makambo jinsi anavyocheza mwili kuweka sawa. Kwa KMC wana kazi ya kwenda kutujibu katika Songea. Wana maswali matatu. Watatuambia kwa nini kunguru mweusi lakini ataga mayai meupe. Watatujibu Songea tarehe 19. Watatujibu Songea inabadilika na kuwa njano na kijani tarehe 19 kule. Lazima afe KMC. Kwa sisi kama sasa hivi sisi tunakubaliana si matawi yote. Kuna tawi leo limezinduliwa kule linaitwa Kamati ya Longumu, imezinduliwa pale Mbande, ambayo iko chini ya Msisili. Wamesema msimu huu Yanga isipochukua ubingwa waulizo wao, na mimi nasema Yanga isipochukua ubingwa msimu huu mwaka huu wanipeleke Segerea nikakae mwaka mzima. Brother, ifasi maneno nilisema mara kwanza hapa Segerea, nimesema nikapumzike mwaka mzima jela nikafanya kazi ngumu.
Tunahifadhi maneno. Kabisa kabisa.
Blaza, nilisema mechi ya Simba na Yanga hapa na mfunga goli 1-0 tarehe 5 mwezi wa 8. Sikuweka lo. Sikumuua Simba. Sikumuua Simba. Hii mechi ya Ngao Jamii nilisema na nyinyi mlinioji. Nilisema nikifungwa na Simba nitavua nguo hapa kwetu mpaka Majoe. Sijamuua Simba. Nilisema Mo kuanzia Jumatatu kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano atajiuzuru mwenyekiti wa Simba. Akuondoka. Kwa nini amchukue maneno mkaambie watu kuwa yule sasa hivi kuna nabii? Simba sasa hivi inachotakiwa leo siku ya Jumapili waende kwa Mwamposa wakachukue maji ya baraka. Hivyo hivi kwa sababu watapata laana, hawatashika hata nafasi ya pili msimu ligi kuu Tanzania bara. Na kuambia kwa Aucho kwa mara ya kwanza dunia mpaka yumbwe. Nyonzi ameonyesha mikono juu, amesema hakuna kiungo katika bara Afrika kama Aucho. Mechi zote mbili kapotezwa. Kwa maana yake yule Aucho, maana yake Waarabu wa Morocco, wa Newcastle lazima atamchukua. Kwa lazima sasa hivi tujiandae kisaikolojia. Tuna furaha mwaka huu, lakini mwakani wachezaji wao wanaondoka. Simba kafa. Yanga hiyo nakata pumzi, Kagera kafa. Yanga hiyo nakata pumzi, Geita kafa. JKU kafa. Mnasemaje kama iko na pumzi, kama mtu hajapigwa goli 10, mwaka huu kuna mtu atapigwa Mwakinyo, atapigwa goli 5 mwaka huu. Alafu mnatakiwa mjue jambo moja. Azam ananisumbuaga hapa. Kwa Mkapa hapa Lupaso anisumbua. Kwake pale na kumuta hivi huku ndani. Yaani namtia makofi ninavyotaka huku huku kwa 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 kwa. Naenda kumkunguta Arusha. KMC namwambia ishabadilika kule Songea imekuwa kijani na njano. Kote. KMC hawezi kunifunga. KMC ana kosi gani? Mimi utanifunga Songea? Mimi unifunge Songea? Wewe Yanga unajua Songea anavyofanya? Kamuulize Maji Maji, nani ameshushwa Maji Maji kama sio na Yanga. Mimi utanifunga hapo, utanisumbua hapo kwa sababu kuna mikono ya watu wengi, macho wengi, watu macho mjini hapa wengi. Songea mimi nifunge, unifunge Arusha. Kamuuliza Dodoma mji kilichomkuta Arusha. Mwaka jana nimempiga goli 3 pale. Kwa Azam lazima atakufa. Hapa atanisumbua. Hapa siko mjini, tunajuana mjini, unauka huku na anauka huku. Kule kanisumbua Arusha. Azam lazima afe. Na Azam jambo alifanya baya kuwasaliti wazao wa nchi hii. Hawezi kumwacha kumsingizia muda haya anahujumu. Hawezi kumsingizia Sure Boy anahujumu. Aggrey Morris ambao amepandisha timu, amepandania katika miaka yote tukasema anahujumu. Alafu tena ukapata mafanikio. Haki ya Mungu. Azam hata nafasi ya tatu ashiki msimu huu. Chukua maneno ya kinabii. Hawachukui msimu hata nafasi ya tatu kwa sababu watu wenye uchungu na Azam yao mnawate.